Natumai haujambo na endelee kuitazama Azam TV. Huu ni MSHIKEMSHIKE Viwanjani. Mimi naitwa Ahmed Abdallah, nipo tayari kabisa kwa ajili ya kukufahamisha na kukujuza kile ambacho kimejiri katika viwanja mbalimbali vya michezo. Mwenyekiti wa Baraza la Michezo la Taifa BMT Leodegar Tenga amevitaka vyama vyote vya michezo kuwa na ofisi na akaunti ili kurahisisha utendaji wao na kutoa nafasi ya kukaguliwa. Tenga pia amevitaka vyama vya michezo kurudisha kwa jamii kile inachokipata kupitia michezo na akaongeza watu wanaojitokeza baada ya migogoro kutopewa nafasi katika vyama hivyo. Timzo Kalugira ana taarifa zaidi.
Tangu Mei 8 ilipoteuliwa baraza jipya la michezo BMT, leo mwenyekiti wake Leodegar Chilla Tenga amejitokeza mbele ya waandishi wa habari na kutaka kueleza yale ambayo wamejipanga kuyafanya katika utawala wake. Na kikubwa kwanza cha kwanza alianza na nini faida ya michezo.
Kwanza, michezo ni ajira. Katika dunia ya leo michezo ni ajira. Lakini michezo inatusaidia nini zaidi? Kuleta umoja. Ukishiriki kwenye michezo, unashiriki kwenye michezo bila kujali rangi ya mtu, ana dini gani, kabila gani.
Lakini baadaye akaelezea sera yao ni nini hasa katika kwa kipindi chao chote hiki ambacho watakuwa kwenye utawala wao.
Kwanza, ipo haja ya kufanya tathmini ya hali halisi ya maendeleo ya michezo nchini. Pili, ni kuendelea kufanya mapitio ya sera na sheria ya baraza. Lakini tutaendelea kutoa mafunzo ya utawala bora. Tutahakikisha kuwa vyama vya michezo vinaheshimu katiba zao. Hatujui mapato yako, huwezi kuamini kwamba, na hili ni jambo la muda mrefu sana limeendelea. Tuna viongozi wengi tu ambao ukimuuliza katiba yake inasema nini hajui. Ni vizuri chama cha kitaifa kikajulikana kiko wapi. Unakuwa na chama cha kitaifa, narudia tena kwamba hakina ofisi. Chama cha kitaifa hiki hakina ofisi, lakini bado ni National Sports Association lipo, linaachia liendelee. Kuliachia hilo ni kama vile watu wote akili zetu si nzuri. Kwa hiyo tungependa ziwe na ofisi zao, tungependa ziwe na bank account zao, tungependa ziwe na mipango inajulikana, maana chama cha kitaifa hakiwezi kuwa na siri. Na mahesabu hayo nakala iende kwa nani? Kwa msajili, maana ndio sheria inavyosema.
Mengi ameyaeleza, kilichobaki ni kusubiri na kuona utekelezaji wake. Kutoka Dar es Salaam, Sports Lady Timzo Karugira, Azam Sports.
Soka la Tanzania TFF limedhamiria kukuza mchezo wa soka kwa kuanzisha ligi za vijana kwa timu za ligi kuu Tanzania bara, ligi daraja la kwanza FDL na ligi daraja la pili SDL. Masud Lihenye ana taarifa zaidi.
Kwa mujibu wa TFF, ligi hizo zitashirikisha vijana chini ya umri wa miaka 20, 17 pamoja na 15, huku kwa upande wa ligi ya vijana chini ya miaka 20 itahusisha timu zinazoshiriki ligi kuu tu. Kwa upande wa ligi ya vijana chini ya umri wa miaka 17 itashirikisha timu za ligi kuu, ligi daraja la kwanza na ligi daraja la pili. Akizungumza na waandishi wa habari, mkurugenzi wa kamati ya mashindano ya TFF Salum Madadi amesema ligi hizo zitawapa vijana nafasi ya kuonyesha vipaji vyao.
Ligi ya Under 20 itaanza Oktoba ikishirikisha timu za vijana kwa vilabu vyote kwa mtindo wa nyumbani na ugenini, huku mashindano ya Under 17 yatakayoshirikisha timu 68 za vijana kutoka vilabu vya ligi kuu daraja la kwanza na daraja la pili yanatarajiwa kuanza Novemba 2018. Michuano ya Under 15 itashirikisha jumla ya timu 35 kutoka mikoa yote Tanzania bara na visiwani, ambayo inatarajiwa kuchezwa mwezi Disemba 2018.
Kwa upande wa ofisa mashindano wa TFF Baraka Kizuguto, yeye amewataka viongozi wa vilabu kufuata sheria ya usajili wa vijana hao ili kuondosha mkanganyiko.
Tunaongelea kwa hawa under 20 na under 17, tunataka cheti cha kumaliza fomu ya kumaliza darasa la 7.
Kila aliyesoma shule ya msingi kuna fomu inaitwa TSM9. Ile huwa inajazwa toka unapoanza shule. Kwa hiyo tuna hakika kabisa ile ina umri sahihi. Wakati unaanza shule ya msingi, baba yako au mama yako hakuwa na mawazo ya kupunguza umri wa mchezaji kwa ajili ya kuja kucheza mpira. Kwa hiyo tuna imani kabisa shule uliandikishwa kwa umri wako uliokuwa nao, na ndio ambacho utakihitaji kwa ajili ya kuverify, pamoja na cheti chako cha kuzaliwa na kitambulisho. Lazima kifanane taarifa zilizopo kwenye TSM9.
Hapa Kizuguto anazikumbusha timu zinazoshiriki ligi kuu soka Tanzania bara kufanya usajili kwa wakati, ambapo mpaka sasa kuna timu ambazo hazijaanza kabisa zoezi hilo.
Na tuendelea kuwahimiza tu wakamilishe usajili ndani ya muda ambao umewekwa ili wasikutane na kazia zingine za kikanuni ambazo wanaweza kukutana nazo. Na kwa ambao hawajaanza tunawasisitiza waanze. Ligi kuu kuna timu 5 hazijaanza usajili mpaka sasa. Sasa hatuelewi, na tukiwaambia wanasema watafanya tu. Ligi kuu ambao hawajafanya chochote mpaka sasa ni Africa Lion, KMC, Mtibwa Sugar, Mwadui na Azam.
Dirisha la usajili kwa timu za vijana linatarajiwa kufungwa ifikapo Septemba 17 mwaka huu. Masulili yenye Azam Sports, Dar es Salaam.
Wachezaji wa kituo cha kukuza vipaji vya mchezo wa riadha cha Mlimani Academy wanaendelea kujiandaa na mashindano ya riadha yatakayofanyika Jumapili hii wilayani Bagamoyo na yale yatakayofanyika Namtumbo Septemba 29 kwa lengo la kuchangia ujenzi wa hospitali ya wilaya ya Namtumbo.
Lengo katika mashindano ya taifa, hilo la kwanza. La pili, kuna mashindano ambayo yatafanyika aina mbili. Moja, kuna mashindano ya Namtumbo Half Marathon yatafanyika tarehe 29 mwezi wa 9 2018. Bwana. La tatu, tutakuwa na mashindano ambayo yatafanyika kilomita 21 yatafanyika Bagamoyo, ambaye Jumapili hii, ambayo wachezaji hao wanakwenda wa mbio ndefu. Mbio fupi watakuwepo, watakwenda kilomita 5 ili kuweza kupata uwezo wa spidi. Hiyo ndio programu tulikuwa nayo na vijana wako tayari kwa mapambano yaliyokuwa mbele yetu. Kuna wasichana watatu, wengine yuko Arusha ataingia leo hii jioni kwa maandalizi hayo hayo.
Wachezaji Uhuru Suleiman na Juma Mpakala leo wametambulishwa rasmi kuwa wachezaji wa timu ya Biashara United Mara ambao watashiriki msimu ujao wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Augustine Mgendi kutoka Mara ana taarifa zaidi.
Kabla ya kutua katika klabu hii ya Biashara United Mara wanajeshi wa mpakani, Uhuru Selemani aliwahi kuichezea timu ya Simba Sport Club ya jijini Dar es Salaam na timu ya taifa ya Tanzania, na kwa sasa alikuwa katika timu ya Royal Eagles ya nchini Afrika Kusini, huku Juma Mpakala akitokea katika timu iliyoshuka daraja ya Njombe Mji msimu uliopita.
Kwa Uhuru tunategemea uzoefu wake kwamba utaibeba klabu kama hii changa kulingana na vijana tulionao. Kwa hiyo nafikiri itakuwa ni dira nzuri kwetu sisi tukiwa tunaendelea kujenga kikosi chetu cha ushindani wa hali ya juu. Tunaamini uwepo wake yeye utasaidia sana kuweza kutupeleka biashara mbele hususan tulikotarajia.
Wakiongea baada ya kusaini na kutambulisha mbele ya waandishi wa habari mkoani hapa, wachezaji hao kwa pamoja wameonyesha furaha yao ya kujiunga na klabu ya Biashara United Mara inayoshiriki ligi kuu kwa mara ya kwanza.
Kujiunga na timu ya Biashara ni moja ya kazi yangu. Kwa hiyo nina furaha kuona kwamba narudi katika ligi kuu ya nyumbani.
Cha kuahidi wana Mara, tujiandae vizuri na msimu wa ligi, na najua ugumu wa ligi kuu jinsi ulivyo. Nitajitahidi kwa ajili ya uwezo wangu kuisaidia timu ishike nafasi za juu.
Dirisha la usajili linafungwa kesho majira ya saa 6 usiku, ambapo uongozi wa timu ya Biashara United Mara umesema una uhakika wa kukamilisha usajili huo bila matatizo. Augustine Mgendi, Azam Sports, Musoma.
Timu ya Tanzania Prisons ya Mbeya inayoshiriki Ligi Kuu Soka Tanzania Bara iko mkoani Katavi kwa ajili ya maandalizi kuelekea kwenye msimu mpya utakaoanza Agosti 22, ambapo leo imecheza mchezo wake wa kujipima nguvu na Nyundo FC na kufanikiwa kupata ushindi wa magoli 2-1. Kibada Ernest Kibada na taarifa zaidi.
Mchezo huo ulipigwa kwenye uwanja wa Azimio mjini Mpanda, huku timu ya Prison ikifanikiwa kuifunga timu ya Nyundo mabingwa mkoa wa Katavi magoli 2-1, pamoja na Nyundo kutandaza soka safi na uwezo wa hali ya juu, lakini bahati haikuwa yao. Baada ya kuingia kwa bao hilo, vijana wa magereza waliendelea kulisakama lango la Nyundo FC ya Katavi kama nyuki, na kunako dakika 20 waliandika bao la pili lililotiwa kimiani na mshambuliaji yule yule na kufanya vijana wa magereza kuongoza kwa goli 2-0. Hadi mapumziko, vijana wa Prison walitoka uwanjani kwa mbele kwa goli 2-0. Hadi mwisho wa mchezo, vijana wa Prison kutoka Mbeya goli 2 na vijana wa Nyundo FC hapa Katavi goli 1. Baada ya kumalizika kwa mchezo huo, nilipata nafasi ya kuongea na viongozi wa timu zote mbili, nao walikuwa na hili la kueleza.
Tumependelea tuje kupata changamoto hiyo. Ni vilabu vingi ambavyo vimeshakuja hapa Mpanda, Simba ameshakuja, wenzetu Mbeya City wameshakuja. Tukaona nafasi tuliyopata, basi na sisi tufike tuangalie vipaji. Tumeona vijana wengi kwa ujumla tu mnastahili kuwa na timu ambao najua in the near future itakuja kwa kwenye Premier League. Naamini kwa talents mlizonazo. Tumejaribu jaribu pili, kama ulivyoona wachezaji waliocheza kipindi cha kwanza tumewatoa wote, ni sehemu ya mazoezi. Kwa ujumla tumesajili wachezaji ambao ni talented footballers, tunawajua vipaji vyao, wachezaji wengi ambao wamecheza. Nia kwa sasa tuko kwenye physical exercise.
Tunakwenda kucheza na timu ambayo iko Big 4 ya ligi ya Tanzania, lakini tusiumie sana, twende tukacheze bila pressure, kwani wao wana miguu miwili na sisi tuna miguu miwili, na ndio maana mmeweza kuona kilichotokea hapa ni kwa sababu ya maagizo ambayo nimewapa.
Kibada Enos Kibada, Azam Sports, Katavi.
Na taarifa hiyo inatupeleka moja kwa moja kwenye mapumziko, alafu tutarejea. Rejea tena, huu ni MSHIKEMSHIKE Viwanjani, bado uko nami Ahmed Abdallah. Michuano ya soka kuwania taji la Afrika Mashariki na Kati kwa wanawake imeendelea leo kwenye uwanja wa Kigali jijini Kigali nchini Rwanda kwa kuyakutanisha mataifa matano. Katika mchezo wa kwanza uliochezwa leo uwanjani hapo, Ethiopia imeifunga Kenya bao 1-0, na katika mchezo uliofuata wenyeji Rwanda wametoka sare ya mabao 2-2 na Uganda. Bao pekee la Ethiopia limefungwa na Tesfamariam Abera katika dakika 30 kwa mpira wa adhabu uliopigwa moja kwa moja kutoka nje ya eneo la hatari. Kesho Alhamis ni siku ya mapumziko na kesho kutwa Ijumaa timu ya taifa ya Tanzania Bara Kilimanjaro Stars itashuka uwanjani hapo kucheza dhidi ya Ethiopia. Chama cha soka mkoa wa Njombe Njorefa kimeunda kamati itakayosaidia kupanga mkakati wa kuirudisha ligi kuu timu ya soka ya Njombe Mji ambayo imeshuka daraja msimu uliopita. Hatua hiyo imekuja mara baada ya uongozi wa timu ya Njombe kuandika barua ya kubwaga manyanga na kukabidhi timu hiyo kwa chama hicho.
Uongozi wa Njombe Mji walituandikia kwamba wanakabidhi timu. Kwa hiyo tuliona kwamba ni vizuri tufanye kikao kama Njorefa, tuangalie tutafanyeje ili kuinusuru timu yetu ya Njombe Mji ambayo watu wengi wanaipenda hapa mjini Njombe, mkoa wa Njombe. Tuangalie kwamba iwe kwenye sehemu ambayo ilipokuwa kwa maana ya Premier League. Sasa hivi iko ligi daraja la kwanza. Kwa hiyo lengo ni kwamba tunataka tuangalie tutafanya fanyeje.
Mwenyekiti huyo ameongeza kwa kusema kuwa kwa kuwa chama kimekubali kuipokea timu kwa sasa, kamati itatoa majibu namna ya uendeshaji wa timu hiyo ya Njombe Mji kwa kadiri watakavyoona inafaa.
Imepewa kwamba lengo letu kwanza tunakimbizana na muda kwamba tusajili, kwa sababu tarehe 26 mwezi huu wa 7 ni muda mfupi, bado siku 5, kwamba tukishasajili kamati itakaa, na kwa vile kamati itasimamia uchaguzi, tutaangalia watakaoingia pale watapeleka timu kwenye kampuni au hapana. Lakini vyote vyovyote inategemea na uamuzi wa kamati na wadau wa michezo.
Timu ya mpira wa kikapu ya Outsiders ya mkoani Manyara imeomba wadau na wafadhili wa mchezo kuwaunga mkono katika kusaidia kutatua changamoto zinazowakabili ili waweze kucheza mchezo huo katika mazingira rafiki. Helen Kawiche anaripoti zaidi.
Changamoto zinazotajwa kukwamisha mpira wa kikapu mkoani Manyara ni uchakavu na uhaba wa viwanja.
pamoja na vifaa vya mchezo huo, jambo linalosababisha wachezaji kutokuwa na ari ya mchezo.
Ukosefu wa vifaa, kuna ukosefu wa viwanja pia ndo unatufanya sisi tushindwe kuendeleza kikapu chetu kwa hapa na mkoa wetu kiujumla, sababu kama ukiangalia kiwanja tunachodundia ndo hichi, tunadundia kwenye vumbi na basketball haidundii kwenye vumbi. Tunahitaji floor, pia mipira ni michache.
Changamoto kubwa sana Babati kwa upande wa basket ni kiwanja. Kiwanja ndio kimekuwa ni changamoto kubwa sana. Kwa hiyo yani tunaomba yani kama itawezekana serikali au halmashauri ituangalie mchezo wa kikapu Manyara.
Basketball is about balls, kuweza kuchezea ule mpira. Kwa hiyo kutokuwepo kwa mipira inanipa ugumu sana sana.
Afisa michezo halmashauri ya mji wa Babati anasema ipo mikakati ya kukarabati na kuboresha viwanja mbalimbali kwa minajili ya kukuza mpira wa kikapu mkoani Manyara.
Halmashauri kama halmashauri imejipanga kutengeneza viwanja vyote vya michezo husika kwa kushirikiana na vyama vya michezo. Kwa mfano uwanja wa Kwara, ule uwanja sasa hivi tuna utaratibu wa kuweza kuzungushia ukuta na hapo katikati tutaweka viwanja vyote vya michezo kwa standard inayotakiwa.
Wadau wa mpira wa kikapu ndani na nje ya Manyara wameombwa kunusuru mchezo huo mkoani hapa kwa kuchangia vifaa zikiwemo jezi, mipira na kuboresha viwanja. Sports Lady Helen Kawiche, Azam Sports, Manyara.
Timu ya gofu ya Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania Lugalo itaondoka kesho kuelekea Mufindi mkoani Iringa kwa ajili ya kushiriki mashindano ya wazi ya Mufindi yatakayoanza Ijumaa ya Julai 27 hadi 29 mwaka huu. Timu hiyo inaundwa na wachezaji 30 imeingia katika makundi mawili, lile la ridhaa pamoja na wachezaji wa kulipwa 6. Mwenyekiti wa klabu ya gofu ya Lugalo Brigedia Jenerali Michael Luongo mstaafu ameahidi kupeleka kikosi kizuri kwa ajili ya kupata ushindi, huku akiahidi kuwatumia wachezaji wengi chipukizi pamoja na wale wenye uzoefu kimataifa. Baadhi ya wachezaji hao ni Idi Mzaki, mchezaji wa kulipwa na mshindi namba 3 wa mashindano ya wazi ya Lugalo, wakati kwenye ridhaa mshindi wa jumla wa mashindano hayo Geoffrey Gwacha ni miongoni mwa watakaosafiri. Timu ya Green Warriors ya Dar es Salaam imeanza mazoezi kujiandaa na ligi daraja la kwanza, huku wakiahidi kufanya vizuri msimu ujao na kupanda ligi kuu Tanzania bara. Timzo Kalugira ana taarifa zaidi.
Ni mapande wa Green Warriors, timu ambayo imepanda ligi daraja la kwanza msimu huu, na ni jinsi gani ambavyo wamejiandaa kuanza msimu, tupate kumsikiliza kocha, lakini pamoja na wenyewe wachezaji wanaionaje ligi?
Taratibu kama kawaida tulizopanga, kuna muda tutafanya hapa, tutafanya siku ya leo, tutafanya Alhamisi na Ijumaa kwa wiki mara tatu. Tutaendelea kufanya jimu hapa. Baada ya hapo tutajipanga maandalizi mengine uwanjani.
Sisi malengo yetu makubwa ni kupandisha timu kutoka daraja kama tulivyotoka daraja la pili kuja la kwanza, na vile tuna malengo kutoka daraja la kwanza kwenda Premier.
Matarajio yetu na lengo letu ni kupandisha timu kwenda Premier League. Kwa maana unaona tunajiandaa mapema timu yetu iweze kuwa katika hali nzuri ya kupambana.
Mikakati yetu ni mikubwa sana, ndio maana tulikuwa beach kwa tunajiandaa na mazoezi ya nguvu. Sasa tumekuja hapa gym kwa ajili ya mazoezi ya fitness ili tuweze kupambana kwenye ligi, kwa sababu ligi safari ni ngumu na timu ziko nyingi na inatakiwa timu moja.
Hii ni timu ya Green Warriors, timu ambayo imejaa wachezaji wenye uzoefu na ligi kuu ya Tanzania bara. Na nikukumbushe tu, hawa ndio mafande ambao walioondoa mabingwa wa msimu wa 2016 2017 ya mashindano ya Azam Sports Federation Cup, au si wengine ni wekundu wa Msimbazi, Simba Sports Club, katika hatua ya awali ya makundi. Kutoka jijini Dar es Salaam, Sports Lady Timzo Karugira, Azam Sports.
Serikali imeshauriwa kupunguza ada ya mafunzo kwa walimu wa mchezo wa mpira wa pete kwenye vyuo vya michezo nchini ili kutoa nafuu kwa walimu na waamuzi wengi kujiunga na vyuo hivyo. Licha ya kuongeza idadi ya wataalamu watakaofundisha kwenye shule za msingi na sekondari, hatua hiyo itasaidia kukuza na kuendeleza mchezo huo. Innocent Alois kutoka Mwanza ana taarifa zaidi.
Huu ni mchezo wa pete, kwa lugha ya kigeni unaitwa netball.
Tanzania kwa kipindi hiki cha miaka ya karibuni netiboli imeshuka.
Moja ya changamoto inayokwamisha mchezo huu ni mabadiliko ya sheria ya mara kwa mara na idadi ndogo ya walimu wenye sifa kwenye shule za msingi na sekondari.
Kwanza netiboli imekuwa ikibadilika sana kadri ya siku zinavyosogea, Na kila baada ya kombe la dunia netiboli wanafanya amendment, mabadiliko kidogo katika kuboresha sheria zao.
Na mchezo wa netball hauna tuseme ruzuku yoyote. Tukiendesha mashindano gharama sponsors hawapo.
Chama cha mchezo wa pete nchini Chaneta hakijakata tamaa. Katika uwanja wa CCM Kirumba jijini Mwanza kinawakutanisha walimu na waamuzi 47 kutoka mikoa mitano ya Mwanza, Geita, Kagera, Mara na Simiyu ili kupewa mafunzo yatakayosaidia kufufua mchezo huu.
Mafunzo haya tunayafanya kwa makocha na marefali. Tumelenga sana kwa walimu wa shule za msingi na walimu wa sekondari. Kikubwa sana ni mabadiliko kwenye sheria madogo, lakini pia namna ya sayansi ya mchezo huu katika kuucheza kwa sasa.
Washiriki wanasema upo tofauti wa sheria zinazofundishwa kwenye mafunzo haya na zile zinazofundishwa kwenye vyuo vya michezo nchini.
Tunaona mambo yanakinzana, wale wanaokwenda katika vyuo wanakuwa tofauti na wale tunaopata mafunzo tofauti na vyuoni. Kumekuwa na changamoto hasa pale inapotokea yale mashindano ya UMITASHUMTA pamoja na UMISETA, kumekuwa na malalamiko yakitokea, hawa wakidai sisi tumepata hizi sheria hapa na hawa wakipata. Kwa hiyo kumekuwa na upinzani mkubwa sana juu ya jambo hili.
Suluhu na mafanikio ya mchezo huu yanatajwa kwa mikononi mwa serikali.
Ingekuwa na utaratibu kwamba serikali labda imeandaa mpango kwamba wote wanaopata mafunzo haya wapate sehemu husika, nafikiri mchanganyiko usingekuwepo.
Kuna chuo kimoja cha Maria lakini hakitoshelezi. Na kinakuwa na gharama, wengine kutoka mbali inakuwa sio rahisi.
Mafunzo haya ya siku 10 yaliyoanza Julai 20 yanatarajia kufikia ukomo Julai 30 mwaka huu. Innocent Alois, Azam Sports, Mwanza.
Na kutoka Mwanza tunahitimisha hivyo mshike mshike viwanjani. Ulikuwa nami Ahmed Abdallah, nikutakia usiku mwema usio na bugdha ndani yake. Alamsiki.